Nataka mwanangu. Mama, unawezaje kumkunja mke wangu ndani ya nyumba yangu? Hayo mambo yako umepata wapi? Msikilize wewe. Mimi nakuhangaikia mwanangu. Napambania damu yangu. Sio unanielewa? Sio kama wewe unayetaka starehe. Niachie! Niachie!
Unataka kufanyaje?
Sio lako jamani.
No. Hivi unahisi pesa ndo kitu muhimu kwangu? So hiyo. Ila kitu muhimu kwangu kwa wakati huu ni namba yako. Hiyo ndo nahisi nikiikosa siku yangu itakuwa mbaya sana.
Namba yangu? Okay, andika.
Okay, taja.
07 25 38 63.
Okay, ni save nani?
Save Mampenzi.
Okay, poa Mampenzi.
Hebu nisaidie simu yako mara moja.
Simu yangu ya nini na wewe? Suna anaitumia.
Na hebu kwa basi muelewa. Nisaidie simu yako mara moja.
Kilichopo humu kwangu na kilichopo kwako kuna tofauti gani?
Niwe na hebu nipe. Simu yako unairingia kama vile dhahabu vile. Hivi lile game la puto liko wapi?
Kwa hiyo kuniomba kote simu unatafuta game? Kwani kwenye simu yako hamna game? Joan, hem jaribu kuwa serious basi.
Basi chukua simu yako. Nishagairisha. Kwanza muda wenyewe naona umeenda. Mimi nahitaji kwenda hapo sokoni.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuona unavyojizungusha zungusha. Fanya uende, wahi kurudi basi.
Sawa.
Regina, mama Kacholi wangu, lengo la kuja hapa ni kufanya mazungumzo mimi na wewe. Vipi? Kacholi yuko wapi?
Hivi wewe nimeshakwambiaje kuhusu kuja hapa kwangu? Au kupajua hapa kwangu ndo tatizo? Uje muda unaotaka wewe, si ndio? Sikiliza nikwambie, hapa kwa sasa mimi naishi na mtu. Sio kuja kila wakati, muda unaotaka wewe. Sijui unanielewa?
Makacholi, nimekuja kwa amani hapa ili tuzungumze. Zile tofauti zetu nilikuwa naomba tuziweke pembeni. Maana mimi na wewe tumeshakuwa wazazi sasa. Haina haja tena kulumbana. Cha msingi ni kutafuta solution. Na jambo lililonileta mimi leo ni kuja kumchukua Kacholi, maana umemlea kwa kipindi kirefu sana. Hivyo kwa kipindi hiki ni vyema basi angebaki na mimi, na si kwa ubaya. Muda wote ukihitaji kumuona unaruhusiwa kuja nyumbani wakati wote, wewe ndo mama yake. Kwa sitoweza kukuzuia. Vipi, Kacholi yuko wapi?
Unakumbuka shuka kumekucha?
Una maana gani kusema hivyo?
Mwanao kipenzi nimempeleka huko mkoani kwa mama yangu.
Regina, hivi unachokiongea kiko sawa sawa? Nimesikia sawa sawa? Regina, nahitaji mwanangu na si vinginevyo. Nadhani unanielewa. Nataka mwanangu.
Mama, unawezaje kumkunja mke wangu ndani ya nyumba yangu? Hayo mambo yako umepata wapi?
Msikilize, mimi ninachohangaika ni mwanangu, napambania damu yangu, sio unanielewa? Sio kama wewe unayetaka starehe.
Niachie! Niachie!
Oh, sikiliza, nitakuumiza mdogo wako, nitakuumiza wewe. Mwambie huyo jamaa wako.
Sikia, ninachohitaji hapa ni mtoto wangu tu na hakuna kingine. La sivyo nisipompata mwanangu mtanitambua nyinyi nyote.
Kapuya, naomba uondoke nyumbani kwangu. Toka, nitakuitia kelele za mwizi. Naomba uondoke. Ondoka Kapuya.
Nisikilize wewe. Sijaja hapa kuonyesha mapenzi. Sijaja hapa kushangaa chumba chenu kilichochoka. Nimekuja hapa kufuata mwanangu.
Blaza, sikia.
Siongei na wewe. Naongea na wewe hapa. Sikujui kunijui. Naomba uniache. Naondoka. Nahitaji mwanangu, nitarudi tena.
Toka bana.
Ondoka, mtoto ndo nakumbuka sasa hivi.
Hello Mr. Kapuya.
Yes, hello.
Habari?
Salama. Samahani, naongea na nani?
Mimi nadhani hutanifahamu hapa kwenye simu. Kwa ningependa kwamba utakuwa na muda tuweze kuonana.
Nashindwa kuelewa nikupe jibu gani. Nawezaje kuonana na mtu ambaye simfahamu bado? Ni vyema ukinidadavulia kidogo.
Mr. Kapuya bwana, hebu sikia. Mimi nakufahamu wewe na wewe na imani kwamba unanifahamu, lakini utanifahamu zaidi ukishaniona. Kwa nilitaka tuonane, alafu usiwe hata na hofu, kwa sababu mazungumzo tunaenda kuongea ni mazungumzo ya amani sana, na na imani kwamba utayapenda.
Okay. Kwa umenihakikishia hilo basi. Ninafikiri tunaweza tukaonana.
Muda gani?
Nitakujuza.
Okay, poa. Usisahau basi kunitafuta. Okay, bye.
Regina, nimekuita hapa leo ili tuweze kuzungumza. Ni mazungumzo muhimu sana.
Mazungumzo gani haya?
Unajua Regina, mimi nimekuwa mwenye kujitoa sana kwako, lakini wewe mwenzangu umekuwa sio mwenye kufanya hivyo. Ukinihitaji nifanye mambo yako ya muhimu, nimekuwa mwenye kufanya kila wakati, lakini wewe nikikwambia swala la mtoto hutaki kunielewa kabisa. Hivi kwa nini Regina unakuwa hivyo? Nimekwambia nina shida na mwanangu, nahitaji kuwa naye. Tafadhali namuomba mwanangu. Hivi unajua kuwa na feli kiasi gani kitendo cha mimi kuwa mbali na mwanangu? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, jaribu kuwa mwelewa basi. Ndio maana naongea kiupole na kistaarabu ili tuweze kuelewana. Mamangu, tumekuwa wenye kurumbana kila wakati, naona hatupati matunda. Hebu jaribu kunielewa kwa hii lugha laini ambayo naitumia hapa kuzungumza.
Sikiliza nikwambie kitu Mponda. Unajua ni kwa sababu gani sikupi mtoto?
Kwa sababu wewe unaishi kibachera, huna mke, yaani uko kiselasela tu. Alafu ukiangalia yule mtoto ni wa kike. Nawezaje kuruhusu mtoto wa kike aishi na babake hali ya kuwa hana mke? Hata serikali hairuhusu.
Usichonielewa wewe ni swala la kutotaka kunipa mwanangu nikae naye. Naomba nikae na mwanangu.
Mponda, hivi tunavyoongea sasa, mtoto yuko kwa bibi yake, nimemsafirisha, yuko kwa mama yangu mkoani.
Unasemaje wewe? Unawezaje kufanya hilo swala hali ya kuwa mimi hujanishirikisha? Unajichukulia maamuzi tu. Umempeleka kwa bibi yake? Ina maana mimi sina mamlaka ya kuwa naye? Wewe sikiliza, sitaki kusikia hizo ngonjera zako. Namtaka mwanangu.
Jaribu kuwa mwelewa Mponda. Unamtaka mwanao hali ya kuwa hayupo? Basi nipe nauli nimfuate.
Wewe usiniambie hivyo. Nakupa siku 2 tu, mwanangu awe hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Malaya. Kila siku unapigizana kelele na mimi. Au umefika nini hapo na huyu malaya wako?
Grace, hebu jaribu kutumia akili hata kidogo. Tuko sehemu za watu, afu unaanza malumbano ya nini? Hapa kila mmoja amekuja kwa mpango wake. Hivyo basi, naomba kila mmoja aendelee na appointment yake.
Oh, kwa mimi nakuuliza unanijibu jeuri, si ndio? Nahitaji majibu ya kujitosheleza. Huyu ni nani na umefuata nini hapa?
Mke wangu, kuna haja gani ya kupigizana kelele hali ya kuwa watu wametulia kibao hapa? Kwa nini usiwe mstaarabu na kuwaheshimu watu waliopo hapa? Tutaonekanaje kama tutaanza kupigana makelele hapa?
Unajua heshima wewe mwanaume? Sasa ngoja nikuonyeshe heshima unayoitaka.
Upendo wangu umekuwa kugawanya na sio kuzidisha. Angalau ingekuwa hesabu za kujumlisha, wenda ningekokotoa, ila haya mafumbo kiukweli yananizidia. Maswali kwako mama, baba yangu ni upi? Unasema kanikata, mbona nanitaka? Umesema nipendi, mbona nanifata? Wapo watatu ndio nawafahamu, ila sielewi wala sifahamu kwa nini imekuwa hivi na kwa nini imekuwa vile. Mdomo koma na ufumba, maana mi bado mtoto, ila ngoja nikuwe nitayajua ya mapito. Mama nipende usinikatae, baba nipende usinikatae, mama nilinde usiniache, baba nibebe usiniangushe. Sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia.